Cha kwanza tuliwaambia mapema kwamba tulipata injury ya goalkeeper ambaye ni Abutwalib Mshery. Aliumia, baada ya hapo akarejea mazoezini jana. Bahati mbaya jana akapata tena majeraha mengine kwenye, unasema hii ni ligament hapa kwenye msuli huu wa goti. Kwa yale majeruhi ni kwamba yanaweza akamweka kidogo nje kwa muda mrefu. Sasa tunaangalia option ambazo tuko nazo. Na si kweli kwamba tulikuwa tuna option moja tu, ndugu zangu. Yanga ilikuwa na option nyingi kwenye usajili wa goalkeeper. Sasa tunataka tufanye nini? Tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa. We need backup goalkeeper ambaye yuko na experience na anaweza akaingia kwenye michezo mikubwa na akaleta impact. Tukakumbuka kuna goalkeeper anaitwa Metacha Mnata. We need backup kwenye hiyo nafasi. Tukawasiliana naye, tukamwambia kwamba klabu inakuhitaji kwa wakati huu, uje uwe backup hapa uisaidie timu kwenye michuano mbalimbali ambayo inacheza. Metacha mwenyewe, achilia mbali kwenye clip mlioisikia, yeye mwenyewe before ukubali kusign Young Africans alikuwa anajiuliza kwamba bwana, mimi nilivyoondoka kwa wale watu sikuondoka vizuri, itakuwaje? Tukamwambia ni maisha ya football. Na maisha ya football, wewe ni binadamu, sio malaika. Tunafanya makosa wote sisi, si ndio bwana? Ni wewe sasa utakavyoweza kurudi na kuwaonyesha mashabiki wa Yanga kwamba umejutia. Na hawa mashabiki hawa sio wanafiki. Hata mimi nilivyoona wame react, hakuna kitu kibaya walichofanya, kwa sababu ndio emotional zao wanazionyesha. Hawa mashabiki wa Yanga hawataki urafiki na mchezaji yoyote. Wanataka mtu afanye kazi yao, wanalipa viingilio, wananunua jezi, wanachangia timu yao. Player akisajiliwa afanye kazi yao, wafurahi, waondoke. Hapa hakuna mshabiki anasema maana huyu ni mchezaji tunampenda sana. Anataka mtu afanye kazi kwa mujibu wa makubaliano ambayo klabu imewaamini, mashabiki watakuwa rafiki yao. Kwa hiyo Metacha pamoja na maneno ambayo amezungumza ya kuomba radhi, mashabiki wamemwambia kwamba nafasi ya pili umepata. Nenda ka prove kwenye pitch, tuonyeshe kwamba sasa hivi umejifunza na umejutia makosa yako, unahitaji kupata nafasi ya pili. Wachezaji wengi duniani wanaondoka mahala, wanakosea, wakirudi wanafanya kazi, mashabiki wanapokea. Kwa hiyo tunatumai Metacha amerudi, amezungumza tayari kwamba amejutia kwa alichokifanya wakati anaondoka. Yes, tumpe nafasi tuone atajirekebishaje kwenye pitch, kwa sababu maneno na vitendo ni vitu viwili tofauti. Akirudi akiwa beta, mimi naamini mashabiki wa Yanga ni mashabiki bora. Wako wachezaji wengi ambao waliondoka vibaya, wamerudi na waliopokea kwa ajili ya kufanya kazi kwenye klabu yao. Kwa hiyo ni golikipa mzuri, na sisi tulizingatia factors za ubora wake msimu huu so far na clean sheet tutakuja kuisaidia club kwenye muda wake wa mkopo ambao tumemchukua.
Msemaji, natamani.
Sababu haiwezekani mechi imeisha, tumekuwa na wachezaji ambao wametoka jasho wakipambania Yanga hapa. Wamecheza kwa jitihada zao wote waliocheza hapa. Mechi inaisha, hatuwazungumzii, tunaanza kuulizana masuala ya pesa. Sisi sasa hivi tutadili na wachezaji wetu ambao wamejitoa kwa ajili ya kupambania klabu yao. Kauli yangu nitazungumza wachezaji wetu ambao wanakuja hapa, wanajitoa, wanaipambania Young Africans, tunapata ushindi, tunaondoka nyumbani tuna furaha. Watu ambao hawapo kwenye program zetu hatuwezi kuwazungumzia mpaka hapo taratibu za uongozi zitakapokamilika, na hiyo taratibu hazipo kwangu, zipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo mimi naomba ndugu yangu, kwa heshima na taadhima, niko chini ya miguu yako. Mechi ya Yanga ikiwa inaisha, niulize kuhusu Mudathir, niulize kuhusu Mayele, si ndio Irene?
Twende pale kwa Musonda kwanza.
Ah, wewe umefika na umechelewa na umefika.
Ndo nimefika shehe.
Kwa hiyo tuendelee naye au nyinyi mmemaliza?
Endelea Kamwe hapo hapo kwa Msonda.
Maana umechelewa pia. Haya, kwa Musonda kuna nini?
Hapo kwa Musonda ndo watu wanapataka sasa. Dakika ambazo amezicheza si nyingi sana, lakini wanayanga tumezungumza nao wameridhishwa na kiwango chake kwa namna ambavyo wamemuona. Wewe kama msemaji, unajisikiaje kuona zile pacha zikifanya kazi? Mayele lakini pia Musonda.
Kwenye klabu ya Power Dynamos tumemjoin. Alipocheza leo ametrain siku moja tu na Fiston Mayele. Ametrain siku moja tu na wachezaji ambao amewakuta kwenye uwanja wa mazoezi. Na ndio ambacho amekionyesha leo. Unaona kuna movement ambazo anajaribu kuzifanya, bado mipira ikawa haifiki, unaelewa? Kwa hiyo sasa uwanja mazoezi kutrain pamoja, Mudathiri kuelewa mikimbio ya striker wake, kuweza kutupa mpira, Mayele pia kuelewa pacha inavyochezwa na Musonda, ambacho positive tumekichukua leo, jamaa anajua kupress, ana nguvu ya kushoot, lakini pia hakati tamaa. Uliona leo alivyocheza na Mayele pale na baadaye akaitwa Clement, tuliongeza nguvu yetu ya kupress, tukawa tuna press vizuri muda ambao ungetegemea timu hiyo imeshuka, lakini waliweza kupress vizuri na tukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa Musonda leo, kwa sababu namfuatilia namjua, mimi nimesave maneno na nitamwambia kesho. Nitamwambia kaka bado.
Bado
Mimi nitamwambia kaka bado. Musonda mechi yake ya kwanza akiwa Dynamos alicheza, alipiga hat-trick. Sasa leo unajua kwa sababu hajatrain muda hapa na wenzake, ndio siku moja, kwa hiyo unampa excuse. Sisi Musonda tunamdai magoli na inshallah atatupatia magoli, mimi nakwambia.
mnaona kabisa kwamba ana deni kubwa na Young Africa.
Wachezaji wote wa Yanga ambao tumewasajili na ambao wapo wana deni na sisi. Deni letu la kwanza ni kutetea ubingwa wa ligi, deni la pili ni kutetea ubingwa wa kombe la Azam, Deni letu la tatu ni kucheza hatua ya fainali ya michuano ya CAF. Lazima hiyo ndio mipango na deni ambayo tumewapa wachezaji wetu. Kwa hiyo wanacheza wakiwa wanajua umesajiliwa Yanga kwa ajili ya kuja kudeliver performance bora ambayo itaisaidia club kutoa mataji.
Kisasi ambacho mlikuwa mkisema wiki nzima, ukaniambia kwamba tunataka tufunge goli 5, leo kimeishia wapi?
Ni kweli. Kimeishia kwa kushinda goli moja na tumepata point 3. EF nao ni binadamu. Ehe, tumewachokonoa chokonoa wakaonyesha leo hasira zao kwamba nao wamekuja kukamia. Unajua hawa wanauza mchele. Kwa hiyo zile nguvu zao za kubeba viroba wakiamua zitie uwanjani kidogo shughuli inakuwa nzito. Walikamia sana leo, wamecheza kwa energy kubwa. Na sisi kama Young Africans tuna appreciate timu inapokuja Benjamin Mkapa kwenye pitch hii with quality ambayo tuko nayo ikaweza kucompete kwenye intensity ambayo wameionyesha. Kwa hiyo tunawapa pongezi, lakini niwaambie bado hatujamalizana.
Kwa namna unavyotazama sasa.
Tukiwakosa kwenye mashindano ya FA tutaomba hata mechi ya kirafiki.
Na EF bado mna deni nao
Tutawatafuta bado. Bado. Yaani maana msimu ukiisha huu, ujue nyinyi mtaandikaje? Msimu wa 2022 23 Yanga alifungana na EF.
waandishi sasa
Sasa tuwezi kufungana na EF. Tutamtafuta tena. Itakuwa sisi tulimfunga EF. Iandikwe hivyo historia. Tuwezi kuandikwa imefungana.
kwa mara nyingine tena.
Tutamtafuta mechi ya kirafiki. Tutapanda ndege tutaenda Mbeya kucheza naye. Ajue tu tujamalizana bado. Tunamwombea dua kule kwenye FA asogee sogee mbele, wala tutakutana siku moja.
Hali za wachezaji ambao mpaka sasa hawajarejea, kina Aziz Ki na wengineo tu,
Yes. Azizi nafikiri anarejea usiku wa leo. Tulikuwa na changamoto zake kidogo za usafiri. Aucho amepata injury kwenye training. Tunapeleka kwenye vipimo akajue ukubwa wa injury yake. Yannick Bangala nafikiri atarejea kesho.
Bernard Morrison.
Morrison kuna issue zake za kiofisi ambazo zinashughulikiwa ambazo naamini klabu itatoa statement.